For 2026, sorry. Number one, there will be rise of radical groups. Kutakuwa na kuinuka kwa vikundi, radicalization. Vikundi zitakuwa zinafanya magenge ya magaidi. Watainuka mwaka huu. Mungu akasema we pray for peace. Angalia jirani yako, mwambie usalama unaanza na wewe. Mwambie tuombe nchi yetu amani. Asifiwe Yesu. Tukaambiwa ya kwamba mwaka huu kutakuwa na very many development projects in Kenya. Na kukaambiwa kutakuwa na building of a lot of roads and structures. Na neno hili niliandika mwezi wa 10. Hiyo nabii nilianza kuandika mwezi wa 10. Na mengine already yameanza kutendeka kati ya yale nimeandika. Kwa mfano mambo ya barabara already imeanza. Na tumeambiwa zitajengwa nyingi mwaka ujao. Mwaka huu wenye tumeingia sasa. Tukaambiwa ya kwamba uchumi mwaka huu utakuwa favorable na bei ya chakula itaendelea kushuka katika nchi ya Kenya. Hauwezi hata shukuru Mungu. Jambo ingine Roho wa Mungu alisema tuombe, ni tuombe ya kwamba tuombe our president asije akafanya mabadiliko ya serikali ambayo yanaweza mugharimu sana. Sijui kama imeeleweka. We pray for the president that he may not make reshuffling in the government which may cost him a lot come the end of the year. Mmenielewa? Umeelewa venye nimesema? Tuombe president asibadilishe serikali yenye iko, kwa sababu anaweza fanya mabadiliko nchi izame. Jambo ingine tukaambiwa tuombe, tuombee kiongozi wa COTU. Unamjua? Kiongozi wa COTU. Tukaambiwa tumuombee sana. Tumuombee sana. Niliambiwa tuombe sana. Sa? The key word ni jambo ingine tukaambiwa the government will face a lot of fallouts. Watu wengi watajiuzulu kutoka kwa serikali mwaka huu, na pia kutakuwa na migawanyiko. Tuombe sana. Roho Mungu akasema tena mwaka huu Mungu anaenda kuinua viongozi wachanga wa kikanisa na wa kitaifa. Asifiwe Yesu. Many young leaders both in church and in government. Bwana Yesu asifiwe. Number 8, tukaambiwa the government will try to entice the church and try to reconcile with the church, but Mungu akasema he is the one who will sanitize and clean his church. God will not allow his altar to be used for political gain. Amen. Number 9, tuambiwa bei ya mafuta na gas inaenda kushuka chini na kunaenda kupatikana visima zaidi. Kuna visima zimepatikana already. Tukaambiwa kutakuwa na more deposit zitapatikana kwa nchi yetu. In Jesus name. Na hiyo itachangia bei ya mafuta kuteremuka zaidi. Amen. Tukaambiwa kutakuwa na viongozi wa nchi za Western watakuja Kenya, watakuja kama a convoy. Watakuja kama a convoy, a number of presidents who will come to Kenya to discuss the idea, the structure. Kuna structure yenye ilianza na the government that we are having today, who will come to discuss it and facilitate it, and Kenya will rise again. Amen. Tukaambiwa tuombe wakati wa siasa unapofika, kwa sababu kuna mtego mkubwa umewekewa viongozi wakuu serikalini. Tuombe sana. We pray very much against plane crash. Sijui kama mnakumbuka kifo cha Saitoti.
Nakumbuka kifo cha Saitoti vile kilikuwa. Let us pray against such. Number 12, Roho wa Mungu alirudia tena kuhusu mafuta. Kuna nchi za Uarabuni zitakuja kufanya biashara na Kenya kwa sababu ya mafuta. Na tukaambiwa shilingi ya Kenya itakuwa more powerful na itaanza kuwa recognized even in the world. Amen. Number 13, Roho Mungu akasema tuombe sana, tuombee rais mstaafu pamoja na mama yake and the entire family. Let us pray very much about that family. There is an evil arrow towards that family. Let us pray very much. Amen. Number 14, Mungu akasema kuna magavana wengi walipata viti vyao kupitia kanisa na wakasaliti kanisa, na Mungu akasema they will go home. They will go home. Number 15, tuambiwa tuombee the current curriculum itakuwa na itilafu mingi sana. Tuliambiwa CBC will have a lot of sanctions. Many parts of it will be slapped off. Amen. And some big schools will become extinct. Ni kama tumeelewa. Number 16, Mungu akasema the church should not take sides in politics. Na Mungu akasema kiongozi yeyote wa kanisa atasimama kiti ataanguka. Na waandike na waunderline. Mchungaji yeyote atasimama kiti cha kisiasa, Mungu alisema hasira yake iko juu yake na wataanguka. Ukiwaona mwambie. Amen. Mwambie wasisimame. Kiongozi yeyote wa kidini atasimama siasa, narudia tena, ataanguka. Amen. Number 17. Tuko 17. Roho Mungu akasema the marginalized groups, God will remember them this year and God will bless them so much. Watu watatamani kuishi Turkana, Marsabit, Moyale, huko kwenye kulitengwa. Mama Max unacheka nikisema hii. Kwa sababu haikai inakaa ni kama si Mungu anasema, amesema. Amen. Kutakuwa na maendeleo mengi sana huko kuliko Central Kenya, Eastern na kule tunafikiriaga kuko na maendeleo. Hizo community Mungu anaenda kuwakumbuka na watainua mpaka wachungaji na viongozi wakuu katika taifa la Kenya. Namba
18.
18. 18 tukaambiwa tuombee mababa wa kiroho. Kuna mmoja kati ya viongozi wa kiroho wakuu katika taifa anaenda nyumbani. God will call him home and it is the will of God. It is the will of God. So we need to pray for that church, that when that time comes, that church will be stable. Hiyo kanisa iweze kuwa isimame, asiitwe na Mungu na kanisa ianguke. Na ni kanisa kubwa sana. Amen. Mungu akarudia tena namba 19. I will ashame and frustrate religious leaders who will join politics. It was repeated. Na ukiangalia ujumbe wangu, kwa sababu sikuwa naandika siku moja, kuna kwingine nimeandika green, kwingine nilikuwa naandika blue, kumaanisha sikuwa naandika siku moja. Hata kuna kwingine nilikuwa naandika kamoja na ninakaa. Kutakuwa na mlango unaenda kufunguka katika nchi yetu, na vijana wengi wanaenda kupata kazi nchi za nje. Kutakuwa na huo mradi wa kupeleka watu nchi za nje, na tunaambiwa wengi wataenda, na ni mapenzi ya Mungu ili abariki vijana katika taifa letu kwa sababu ya damu iliyomwagika. Tukaambiwa tuombee vita kati ya Kenya na Uganda. Tuombe sana kusiwe vita kati ya hizo nchi mbili. Na tukaambiwa tuombee Uganda Na jambo hili lilipokuwa linanikujia, Roho Mungu akaniambia already nusu ya Uganda imefunikwa na wingu nyeusi. So there is a problem in that country. Tuombee hiyo nchi sana. Tukaambiwa tuombee uhusiano wa Kenya na America. The relationship between Kenya and America. God will restore the relationship between the two countries. Kutakuwa na uwiano na kutakuwa na msaada utatoka huko ukuje kwa nchi yetu. Nikimalizia, Mungu akasema tukiomba sana, tukiomba sana, kunaenda kupatikana dawa ya kuponya ugonjwa wa kansa in the world. Na tukaambiwa already nchi zingine zitaanza kutangaza zimepata tiba, na moja ya nchi hizo itakuwa ni Kenya. Na itasikika in the coastal areas, kwa pwani huko ndio kutasikika hiyo report, tumeanza kupata dawa ya kansa. Haitakuwa ya the entire, lakini sehemu zingine, sikujua ni sehemu gani, but partly naweza sikia wamesema tumepata dawa ya throat cancer. So Kenya itakuwa kati ya hizo nchi tukimlilia Mungu. Amen. Na Mungu anaenda kuheshimisha taifa hili na anaenda kuinua nchi yetu. In Jesus name. Nimemaliza mambo ya Kenya. Nataka uinamishe uso wako uombe. Kuna yale mazuri umesikia na kuna yale mabaya. Ninaomba tukaweze kuingia kwa ombi. Tuombe tukatae yale mabaya yasipatikane. Mengine huwa yanatendeka kwa sababu hatuombi. Pray for your country. If you love Kenya, pray for Kenya. Umesikia kutakuwa na a lot of radicalization, meaning kutakuwa na vita za kikabila, kutakuwa na mizozo ya kikabila. Tuombee vijana wetu wasihusishwe katika siasa, wasihusishwe katika mambo ya umwagikaji wa damu. Kanisa hatuombi, kanisa hatuombi. Sijui kama tuache kuomba. Sijui kama kuna mtu anafunguka macho ya kiroho anaona ule mwaka tumeingia. Mungu aliniambia mwaka huu ni wake. In the theme of the church. Mungu.